Hii ni kwa ajili ya wanaume. Kama sio mwanaume unaweza ukascroll tu, lakini kama ni mwanaume, hebu nisikilize walau kwa dakika chache tu. Kuna wanaume ambao wanaweza wakafanya kitu chochote, hasa hasa wakihitaji kuweza kupata wanawake, yani inakuwa ni rahisi sana kama utakuwa na sifa hizi nne ambazo naenda kuzitaja. Kwa hiyo hebu jaribu kuangalia hizi sifa, alafu utasema wewe upo katika kundi lipi. Kundi la kwanza ni wale wanaume ambao huwa wanapenda kushine, wanapenda kuvaa, yaani yeye ni mtu wa bling bling muda wote. Sasa wanawake mara nyingi pia kuna ambao huwa wanavutika sana na wale wanaume ambao wanapenda kuvaa, yani wanavaa vizuri, wako smart. Kwa hiyo ukiwa katika kundi kama hili pia unaweza ukawavutia baadhi ya wanawake ambao wanapenda mtu wa namna kama hiyo, na wapo wengi sana ambao wanapenda mtu ambaye anakuwa yuko bling bling muda wote, anakuwa anapendeza. Lakini kundi la pili ni wale wanaume ambao wanakuwa na pesa. Sasa hapa anaweza akawa amevaa vizuri, lakini pia akawa na pesa, yaani anakuwa na pesa, na wengi sana hapa nahisi watakuwa wanaokota wanawake wengi sana, kwa sababu wanawake wengi sana wanapenda wanaume ambaye anakuwa na pesa. Kwa ukiwa na pesa pia ni sehemu mojawapo ambayo unaweza ukajiokotea wanawake wengi sana watakuwa nakupenda kwa sababu unakuwa na pesa. Lakini kundi la tatu ni la tunasema kwamba ni wale dark, tunasema kwamba ni tall dark handsome. Hawa ni wale wanaume ambao yani wanakuwa wanawavutia vutia wanawake wengi sana, lakini pia hawa wanakuwa na kasoro kwa sababu wanaume wa namna kama hii wengi sana huwa wanakuwa na changamoto katika kushiriki tendo la ndoa. Unakuta wanawake wengi wanaamini kwamba mtu akishakuwa tall dark handsome basi anakuwa yuko vizuri, lakini mara nyingi sana kwa ni tofauti. Unakuta yule ambaye haumpendi yule mwenye sura mbaya mbaya ndio sana yuko vizuri sana. Kwa hiyo hili ni kundi pia ambalo ukiwa katika kundi kama hili pia unaweza ukavuta wanawake wengi sana ambao wanapenda muonekano namna kama hiyo. Lakini kundi la nne ni la wale wanaume ambao huwa hawajishughulishi, yaani hamuulizi mwanamke umekula nini, umeenda wapi, uko wapi, unafanya nini, yani yuko don't care. Mara nyingi pia kuna wanawake ambao huwa wanapenda sana uhuru, so anajikuta kwamba akiwa anakewakewa kwamba uko wapi, umekula nini, unafanya nini, muda mwingine kama vile hayuko huru. So hili ni kundi pia ambalo wanawake wengi pia huwa wanalipenda. So ukiwa na tabia kama hizi pia kuna wanawake ambao utakuwa utawapata, utawavutia kwa sababu wanapenda mwanaume ambaye anakuwa na sifa kama hizo. Sasa hebu jiangalie wewe katika haya makundi matatu, makundi manne haya, upo upande upi? Hebu tuambie hapa kwenye comment.